Ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya watoto tukayainishe kwenye kata zetu, jamii zetu. Ni ajenda ambayo ni muhimu na ipo kwenye baadhi ya jamii, kwa baadhi ya tamaduni, kwa baadhi ya watu. Nakemea hilo, lakini tukaendelea kuzisimamia, na pale ambapo kuna watu ambao wanafanya vitendo tuchukue hatua katika maeneo yetu. Kwa katika mjadala wenu wa leo wa siku mbili, basi na hili mlijadili kwa kina na kulitolea mkakati wa namna bora ya kulitatua katika maeneo mengine. Na kwa kuwa tutakuwa tunafanya utaratibu wa monitoring and evaluation, sasa Kiswahili chake kinaitwaje? Ufuatiliaji na tathmini. Asante sana Dr. Chao. Doctor. Ufuatiliaji na tathmini. Basi tuangalie katika maeneo yetu, kwa sababu hizi ni halmashauri nne mko hapa na jana zilikuwa tano, kwa halmashauri zote tisa tumefanya mafunzo haya. Basi ile tathmini niombe isiwe tathmini ya kwenye makaratasi, tathmini ambayo inaonyesha kwamba kuna changamoto, na changamoto tusiache kuisema hata kama ni chungu kiasi gani. Mimba na ndoa za utotoni, mimba na ndoa za utotoni. Mimi nataka watoto wakasome. Elimu Mtwara tuko chini, asilimia 29 mpaka 35 tuna drop out rate, wana hawamalizi kidato cha nne, asilimia 29 mpaka 35. Asilimia 12 kwa matokeo ya mwaka jana wamepata sifuri. Asilimia 60 wamepata kidato, wamepata division 4. Asilimia 24 zimebaki ndio wamepata division 1 mpaka division 3. Kwa hiyo ukijumlisha zote hapo na kwamba ni sehemu ndogo tu wanaendelea. Natambua kuna changamoto ya umbali wa kutembea kwenda shuleni. Natambua kuna changamoto ya kutokuwa na mabweni ya kutosha, na waheshimiwa diwani mnafahamu. Natambua kuna changamoto ya vishawishi mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali katika maeneo yetu, tuvikemee, lakini pia tuvijadili katika utaratibu wetu. Kwa ni waombe waheshimiwa madiwani tukasimamie hili. Kuna utaratibu kwamba binti amepata mimba, jamii zinaongea, eti familia zinaongea, tuchukue hatua. Hiyo biashara haipo. Lakini ukishamkataza huyo binti, Mheshimiwa Rais, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, alisema binti akipata mimba basi asiache kwenda shule. Ametengeneza utaratibu mbadala, tumpongeze Mheshimiwa Rais. Sasa na hilo limetolewa, wengine hawafuatilii, wanaficha. Kwa bahati mbaya ikitokea, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi, kama binti amepata mimba katika maeneo husika, kuna elimu mbadala imetolewa. Niombe katika mijadala na katika leo na tathmini yetu mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Natambua mila na desturi za huku kwa unatakiwa kuwa mke wa pili, mke wa tatu na mke wa nne, sio tatizo, si ndio? Lakini acha mtoto asome. Wacha mtoto asome. Akimaliza atafanya maamuzi yake kwa wakati huo. Kwa niombe katika kusimamia na kufuatilia swala la mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni ikawe sehemu ya mjadala wenu na kulitolea utaratibu wa namna bora kulitatua katika kata zetu na tarafa zetu. Nataka tujadili mtoto wa kike wa Mtwara aweje, mustakabali wake wa baadaye. Lengo la mtoto wa kike Mtwara ikoje? Na kwa takwimu zilizopo watoto wa kike ni wengi kuliko watoto wa kiume. Na sisi hapa Mtwara tuna shule mbili kubwa za kike. Tuna Mtwara Girls na Mtwara Masasi Girls. Hakuna ya kiume hata moja. Ipo? Kwa nini haipo? Kwa sababu watoto wa kike ni wengi zaidi. Na kwa sababu ndio viongozi, ndio wasimamizi wa familia, tujadili kwa kina sisi kama viongozi wa wawakilishi tunafanyaje katika mustakabali wa mtoto wa kike, hasa wale ambao wako mtaani, na tunawakilishaje, mkakati wetu ni upi, malengo yaweje, ili mwisho wa siku mje na actions, mje na mpango kazi ambao utaenda kusimamia swala hili katika maeneo yetu, ili mheshimiwa diwani akitoka Mahurunga, akitoka Mpapura, akitoka Msanga Mkuu, akitoka Nanyumbu, ametoka Masasi, ametoka Newala, basi anajua kwamba sisi bwana kuna lengo la aina Moja, na ndio maana tukaunganishwa hapa ili sisi wote tuzungumze. Lengo letu ni mkoa wa Mtwara usonge mbele, lakini utasonga mbele kuhakikisha kwamba viongozi hawa wanakuwa na mustakabali mmoja.